Unajua mi sijaelewa mbona passport ya Kenya the way iko so powerful, let's say especially in African countries, the way iko so powerful. Sijaelewa mbona usually wageni wakikuja Kenya usually mambo yao yanafanywa rahisi. Let's say foreigners, mtu yote ambao ni foreigner akikuja Kenya anafanyiwa vitu zake rahisi. Yaani kupata visa kuingia Kenya inakuwa so simple, but Wakenya wakitoka Kenya waende nchi ingine inakuwa yani so complicated kupata visa. Hata tusiende mbali, nchi kama hii jirani yetu Tanzania ama Uganda, hata Uganda ni much better. Tanzania, manzee, Tanzania ukifika pale Namanga ati unatafuta visa tu ya kupita tu uende let's say mahali kama Dar es Salaam hivi for 5 days ama 4 days, lazima yani utakuuliza maswali 100 na lazima utoboke ndo wakuruhusu upite. Sijai elewa hiyo, mbona ni hivyo. On the other hand, Watanzania wakikuja Kenya waulizwi kitu yote, wanaingia vizuri bila kuulizwa kitu yote. Mimi sijai elewa hiyo. There was a time nilikuwa nimeteremka, nilikuwa naenda Dar es Salaam and nikachukua basi from Nairobi to Dar es Salaam. At that time ilikuwa around 3500 Kenyan shillings. And nikachukua pia hata yellow card fever juu hiyo ni unahitaji, yani yellow card fever plus passport unahitaji kuvuka border juu utaulizwa lazima na nchi kama Tanzania. So tulitoka Nairobi around saa 3, saa 4 ya usiku and tukafika kwa border around asubuhi 5 hivi. And tukaenda side ya Kenya kwanza juu lazima utaenda side ya Kenya upigwe exit, kumaanisha umetoka nje ya Kenya, kuambia serikali ushatoka nje ya Kenya, ndio uende upande ile ingine on the other side of the booth. Wako kwa same building. Ni unaenda tu upande wa Kenya unapigwa exit, alafu unaenda upande wa Tanzania kwa migration wa Tanzania unapigwa entry. Upande wa Kenya utaenda vizuri, utapigwa exit, utaulizwa swali yote, but the moment unafika upande ile ingine ya Tanzania, naona tu kwanza uko na passport ya Kenya, wataanza kukusumbua. And especially kwanza ukuwe yani wewe ni Mwalalo ama Msomali Mkenya, utasumbuliwa lazima pale wanaanza kukuambia leta pesa, na akwambii directly ati nataka pesa fulani. Mimi nilifika pale hivyo nikapigwa exit upande wa Kenya, nikaenda upande wa Tanzania. Kufika kwa Tanzania nikapata msee wa immigration wa upande wa Tanzania, nikaongea na yeye vizuri, nikamsalimia, nikampatia passport yangu ikiwa na hiyo yellow card fever ndani. Akaniuliza unasafiri na basi gani? Nikamwambia ile basi yenye nasafiri nayo iko hapo nje. Nikamwambia hata jina ya kampuni hiyo basi. Akaniuliza unaenda wapi? Nikamwambia naenda Dar es Salaam. Nikamjibu swali zote, nikamwambia ile swali yote alikuwa ananiuliza nikamjibu, and mimi sikuwa naona kama kuna issue hapo. Jamaa ameniangalia tu hivi ananiambia manzee, akanirudishia passport yangu hivi, ananiambia manzee, ngojea utaratibu wa ofisi. Sasa mimi nikashangaa, niongojea utaratibu wa ofisi. Sasa hiyo ni 5 in the morning. Na ile basi yenye nimekuja nayo inataka kuishia. And hakuna mtu atakaa pale akuongojee. Na basi unajua nimelipa from Nairobi to Dar es Salaam. Ni ngumu sana. Hakuna mtu atakuongojea. Ule jamaa anakuambia tuongojee utaratibu wa ofisi. Nikamuuliza sasa nikisema niongojee ofisi zifunguliwe, ofisi inafunguliwa saa ngapi? Ananiambia ati yeye hawezi nigongea visa mpaka niongojee wakubwa wake, na wakubwa wake wanakuja saa 2. Saa 2 asubuhi, just imagine. Basi ni kutoka, nataka kutoka. Mimi namwambia wewe vipi bwana, mimi nimelipia hii basi na hii basi itaniacha, hakuna vile itaniongojea, na nimelipa pesa nitaenda hasara. Na hakuna basi ingine sasa inaweza toka nayo hapa. Juu zinakuja zikiwa full all the way from Nairobi. Lazima yani uta struggle kutafuta basi ingine. But yeye hataki kujua. So nikatoka hapo nikarudi kwa basi, nikaongea na wale matan boy wale wako pale dereva, nikamwambia vile situation iko, nikamwambia hawa watu immigration mbona hawataki kutupigia visa, especially kama wewe ni Mkenya, ni yaani unasumbuliwa. Na si mimi peke yangu, kulikuwa na vijana fulani pia walikuwa wanacheza ball side ya Arusha. Timu nzima ya ball walikuwa wanasumbuliwa, almost watu kama watano walisumbuliwa. Hakuna, yani unapata tu reason yote tu ya ujinga tu hapo unarudishwa. Na clearly kwanza watu kama hiyo team wako na kila kitu na documentation ya kuonyesha wanaenda kucheza ball pale. So mimi sielewi mbona wanafanya vitu zinakuwa ngumu, na sisi on the other hand upande yetu tunawafanyia kila kitu inakuwa rahisi, wanaingia vizuri Kenya na waulizwi kitu yote, unaingia vizuri.
Ndio vile niliongea na huyu dereva, ndo dereva akaniambia hawa jamaa hawawezi ruhusu uingie hapa, yani mpaka wapatie rushwa. Nikauliza, na mbona hawa Wakenya wengine wanagongewa na wengine hawagongewi? Akasema especially kwanza wewe kama wewe ni, let's say you are a Kenyan of Somali origin, it's very hard yani kupita hapa bila kulipa do. Wanasema kwa Somalia kuna pesa. Just imagine. So ilikuwa yani ngumu, experience moja ngumu sana, kwa sababu wewe unajua Kenya na Tanzania yani wako na ile relationship, yani gawa yote mbili unafaa upite pale freely up to 90 days, that is 3 months. But unapata ule jamaa hawezi kubali upite pale. So nikauliza huyu dereva nitalipa pesa ngapi hapa? Dereva akaniambia hapa hivi hawa jamaa wanataka $100. Nikamwambia mimi hakuna vile nitalipa hiyo $100, heri nirudi Nairobi, nitarudi tu nyumbani. Na funny thing is nilikuja kurealize baadaye, nilikuja kuona kumbe hawa madereva hawa wanakuja na hiyo basi na hawa matanman hawa ndo wanakuseti wakijua kwanza, especially kama wewe ni mwanalo unakuja unatumia hiyo basi yao na unaelekea kwa border. Before ufike kwa border utapata umeongojewa na hawa jamaa wa migration. Washa kuspot kwa mbali, wanajua ushaingia na wanajua huyu lazima anatoa pesa. Ni kama they work together, unaona. So mimi nikamwambia manzee, mimi siwezi lipa hiyo $100. Jamaa akaniambia fanya hivi itakuwa ngumu manzee, ama fanya hivi wewe toa hiyo chwani $50. And at that time ilikuwa around 5000 Kenyan shillings. It is not a small money. Unaona, it's not a small money. Na ukiangalia hapo kwa wall imeandikwa yani this is a corruption free zone. So mimi sielewi mbona wamebandika hiyo sticker hapo hivyo, na kwa hapo wanaitisha watu, wanasumbua watu, wanaitisha watu hongo. Akarudi akaongea akaniambia usirudi hapo ndani ya hiyo hotela juu ukirudi pale mtakosana na hawa jamaa, wacha mimi niende. Huyo tanman akaenda pale akachukua $50 kwangu, akaenda pale akaongea na jamaa, wakanigongea kwa ile period yani nilikuwa nataka. So niligongewa and tukaendelea safari, but mimi nilishangaa sana. And at that time vile kugongewa, kuna Wakenya wengine pia hapo hawakuwa na do. Si kila mtu ako na pesa unajua. And a lot of people wanapitia a lot of things, a lot of issues kwa maisha. Huwezi jua mtu mko na yeye ana go through nini, na si kila mtu anafanana kimfuko, unaona. So kwa wale wako na pesa mtu unalipa unaenda, but kuna wale ambao hawana ni ngumu sana, unaona. Na wale jamaa hawawezi kuelewa, hata useme nini hawawezi kuelewa. Na ukijaribu kubishana hapo kwanza na utashikwa. Alafu wanasema yani wanakuwekelea tu issue tu, wanasema unataka kuingia kwa nchi yao na nguvu bila makaratasi. So mimi ningependa yani, I don't know, asielewi mbona government ya Kenya inafanya vitu zetu pande yetu inakuwa rahisi yani kwa foreigners kuingia nchi yetu, na wao yani si tukienda kwao inakuwa ngumu. Tanzania ni moja, kuna nchi ya pili ambayo ni Zambia. Sasa Zambia ndo yani ingine sasa so yani hey, hii ndo so hardcore yani ngumu sana. Zambia pale kwa border wale watambui, wataki kujua kama wewe ni Mwalalo ama siwe Mwalalo, as long as uko na passport ya Kenya wakuone tu nayo hivi. Pale ni ngumu sana. Especially I think mnaweza uliza madereva wengi ambao wanapita hiyo barabara, wanatumia hiyo barabara. There's a lot of truck drivers ambao wanatumia hiyo barabara and wako na different experience. Mimi nimekutana na wengi nikipita hiyo barabara on my way to South Africa. Nimekutana na wengi na kila mmoja anakupatia experience tofauti. Kila mtu anakuambia ile vitu amefanyiwa kwa hiyo barabara ama kwa hiyo border. Kuna hii border inaitwa Tunduma border post. Upande wa Tanzania ni Tunduma, upande ile ingine inaitwa Nakonde, upande wa Zambia inaitwa Nakonde. Hapo sasa ndo kuna wale sasa, hey, sijui nitakwambia Mayahudi ama wale ndo wale watakaye kusikia kitu yote. Hasa heri sasa wale wa Tanzania ambao unaweza wapatia $50 na wakubali. Hawa unapanga line tu hivi, akiona tu kwanza wewe kuna passport ya Kenya inachukuliwa inawekwa kando, unaambiwa toka kwa line. Anagongea wale wengine ambao kuna passport ya Tanzania ama nchi nyingine ama Congo ama wapi, wanapita. Wewe ambao kuna ya Kenya unawekwa kando kwanza. Watu wote wakimaliziwa ndo sasa unaambiwa kuja, unaambiwa sasa wewe lete $200. Hata kuongeleshi, anakuandikia tu kwa karatasi na kuambia $200, 200 na dollar sign inawekwa hapo. And tena hey, $200 kwa mtu ambaye ako kwa safari ni ngumu sana tena kuambia, kwa sababu si kila mtu ako na hiyo pesa kwa mfuko.
Another thing, inafaa ikuwe free visa up to 90 days. Unaona, ukiwa na valid reason nakuuliza unaenda wapi na umeshajibu kila mahali unaenda, kama unaelekea Lusaka ushamjibu, ushamwambia na umpatie address mpaka mahali unaenda na ile time unatoka na kila kitu, but bado tu ana insist anataka pesa. Juu bila hiyo pesa atakwambia, yani ataweza kupiga hata nini, inaitwaje, anaweza kuharibia passport yako na kupiga reject kwa passport yako. So to be safe, tayari ashachukua passport yako, ushampatia, ni heri tu utoe hiyo pesa. So mi wakati nilikuwa hapo niliongea na wao nikamwambia, manzee, mimi there's no way naweza lipa hiyo dola 200, and ilikuwa almost 20 23 24,000 Kenyan shillings at that time. Nikaongea nao nikamwambia mimi sina hiyo pesa and there's no way, mimi niko pesa niko nayo ni kidogo, niko safari and mimi sina hiyo pesa. Wakanizungusha, akanizungusha, akanizungusha, nakataa. Mara ya mwisho akaona mimi niko serious, sina hiyo do. Basi mimi nikamwambia, wewe kama hutaki kunipatia, hutaki kunigongea, hutaki niingie, nirudishie passport yangu, acha mimi nirudi kwetu, nirudi Kenya. Akaona niko serious, nikamwambia sasa either uchague nirudi Kenya ama uchukue do. Nilimpatia dola 100. Na hata hiyo 100 ilikuwa hard yani kumpatia, kwa sababu mbona unamlipa inafaa kuwe free visa, sielewi. Nilimlipa na akanigongea, nikaenda mpaka Lusaka, but mimi sielewi as in, mbona sisi tunafanya mambo yetu Kenya tunafanya watu ikuwe rahisi, but sisi tukienda nchi yao inakuwa yani ngumu sana. There's a lot of people wanasuffer huko nje, wengine wameshikwa kama una kitu, wengine wameshikwa, wengine wamekuwa ndani, wengine wanadeportiwa na unaweza ekelewa hata makosa ama kitu yoyote, unaona. Juu sasa just because hujawalipa ama hujawapatia hiyo hongo, yani si tunaomba tu yani gava ya Kenya, kama mambo ni ngumu, hata sisi upande wetu ikuwe ngumu, tuwakataze kuingia kwetu. It's fair, si ndio? Kama hawataki tuingie kwao, hata si tusiingie, yani tusikubali hao waingie kwetu, unaona. Hiyo iko sawa. Mbona si tuwafanyia rahisi na upande hao wanatufanyia ngumu?